Karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa.
Kuna jambo gani manake?
Mambo hayakosi. Mambo hayakosi.
Hamna kipya au?
Wewe huoni kama kuna kipya mjini?
Mambo yapo.
Ala.
We madamu ushafika hapo utayajua.
Inshallah.
Wewe mpaka sasa hivi hujui kama kuna jipya mjini Ijumaa ya leo?
Sijui kwa.
Oktoba 20 hujui kama kuna jipya mjini?
Kachelewa kuamka, hana habari, ndo anaamka saa hizi labda.
We. Haya bwana, umefika kwenye muda mzuri sana. Huu ni muda wa Zilizo Kiki tunasema dawatini.
Yeah.
Na kama umeshapokea simu zetu kutoka kwenye Leo Tena, ukipigiwa na producer Bwana Hussein, unapokuwa nje ya hapa, maana leo ndio uko hapa. Kila unapopokea simu huwa ujue unaulizwa kupitia wakati huu wa Zilizo Kiki, taarifa ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunakwenda kuzipeleka kuweza kupata uhakika, maanake mitandao ina mambo mengi. Ima kuna zile ambazo watu wanachukua katikati au wanachukua mwanzoni tu au mwishoni. Kwa hiyo hapa ndio wakati ambapo ili kuweza kupata uhakika wa hilo tunawatafuta wahusika. Kwa hiyo umetuuliza vipi kuna jipya? Kuna jipya kwa sababu wiki yote hii au mbili hizi mfululizo kwenye Zilizo Kiki tumeshakuona Manara mara kadhaa tu umetokea. Kwa hiyo leo ni siku yenyewe tumeweza kukukaribisha hapa kwenye Leo Tena. Kikubwa zaidi leo tumekualika tupige story, au sio?
Sawa. Sawa.
General Manager aliongozana naye anaitwa nani?
Amina Mchuka.
Ah, okay.
Mchuka.
Amina Mchuka. Sawa, karibu Jose Mara dawatini.
Usnaduli vipi, tuanze mwanzo kwenda mwisho, mwisho kuja mwanzo, katikati, pembeni, kushoto, kulia?
Mimi niseme kitu kimoja, tusianze yale mambo ya kuanzia mbali afu ndo tuje tukutane na key point mbele.
Kwa sababu leo Ijumaa vile vile. Yeah.
Tunaanzia pale pale kwenye key tukiwa tunaendelea.
Pale pale tunaendelea. Kama alivyozungumza kuhusiana na Haji Manara kwa yale ambayo ameweza kuonekana katika mitandao ya kijamii, kubwa zaidi hivi karibuni ameonekana akizungumza haswa kuhusiana na timu ya taifa.
Tusianze mbali.
Aliulizwa na mwandishi kuhusiana, bwana wewe mbona huonekani sasa hivi labda pengine kuisapoti timu ya taifa, na yeye akalinganisha na kile kifungo chake kuona kwamba bwana kama yeye mnamhitaji katika kusapoti, lakini ili hali mbona yanayofanyika kwake hamyaoni, kwa maana kusaidia yakaisha. Ushanifahamu? Na hili imetoa kama dibaji kwenye kitabu. Ushanifahamu? Na kwa kumkumbusha tu msikilizaji, Haji aliyazungumza haya ambayo tulipia yalikuwa na makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa faida ya msikilizaji Abduli, yako machache kati ya mengi ambayo Haji aliyazungumza, likiwemo na hili hapa.
Achana wa kila mtu, mimi sihusiki na mpira. Yaani hapa najiandaa kuachana mpira, wapangwe na nani? Hiyo ni up to wao. Mimi hainihusu. Mimi sio Mtanzania kwanza, ambaye kama ningekuwa Mtanzania nchi hii singekubali mimi nidhulumiwe. Yaani kama mimi Mtanzania nchi yangu singekubali nidhulumiwe. Mimi sidhani kama nina haki hata katika uraia wa nchi hii. Kwa sababu kama ningekuwa na haki, raia wa Tanzania ambaye kuna jambo na mchango ameutoa kwa jamii yake anadhulumiwa na nchi iko kimya. Sasa mimi nazungumzia nchi yangu, nishaizungumza sana, nimetetea sana, nimeisemea sana, nimeitangaza kwa kadri Mungu alivyonipa. Nani anajali? Hawajali. Watu wanajali vyeo vyao, wanajali maisha yao. Walioshiriki kudhulumiwa baadhi yao. Yaani kuna watu mimi nawajua kabisa wana madaraka, walionewa, walidhulumiwa, lakini leo wao ndo wanashiriki kudhulumu wenzao na wanajua kwamba wanadhulumu. Kwa nini mimi nizungumzie AFCON? Mimi sijawahi kukosa AFCON. Naenda kwa gharama zangu, hata ambazo Tanzania haijafuzu mimi nimekwenda. Lakini Ivory Coast siendi, niende kufanya nini? Yaani nikaspend hela yangu nikalipe kwa ajili ya kusapoti nchi ambayo yenyewe haijali kwamba kuna mtu anadhulumiwa.
Ila maneno makali hayo umetukataa vibaya.
Ndugu zake anasema yeye sio Mtanzania.
Yeah.
Tutajiunga na ndugu yetu Mwijaku akiwa kule Indonesia kupitia Zoom, lakini vile vile tupo naye Master Tindwa.
Yeah. Na hili ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana, na kubwa zaidi ni kutaka tu kujua kwamba nini haswa kilipelekea mbali na hukumu. Watu wakaanza kuuliza maswali mengi sana, pengine Haji hakuweza kuwa na wahusika au kukata rufaa ili tusingefika huku ambako pengine tumeweza kufika. Karibu sana kwa ufafanuzi Haji.
Sijui, mimi sikujua kama ndio point hiyo ndio niletea. Mimi nilikuwa najua labda mnaombea nimeoa mke mpya au nini.
Ehe.
Kumbe haya mambo haya.
Umbea pia tunao nakuja, maana usije ukahisi labda hatuna.
Kwanza sio kweli kwamba nimeappeal mara mbili.
Okay.
katika kamati ya rufaa na kamati ya rufaa, sijui inaitwa kamati za nini, lakini mara mbili. Na nikatumia, pengine labda nilijishusha kupitiliza. Nimeenda public mara kadhaa kuomba radhi katika jambo ambalo sijakosea, lakini nilikuwa katika dhana ile ya kujishusha ili mimi mpira na wao tumalizane katika hali ya kiungwana. Nimejishusha kupitiliza. Unajua maana kujipitiliza? Yaani wewe unajua kabisa hujakosea, hao wanaosema uliowakosea wanajua kabisa huyu hajatukosea, alafu wewe unafanya press tena Serena brother twice, sio moja, kwenda kuomba radhi katika kosa ambalo sijalifanya hadharani hadharani, kila mmoja anajua kwamba sikosea, lakini nikasema acha muungwana. Unajua wakati mwingine ni wanasema kujipwekesha, yani kujifanya mjinga ili mradi jambo liende. Lakini nikikuonyesha, na naweza nikatumia fursa hiyo labda kwenu exclusive, Rais wa TFF, kama kuna binadamu niliwahi kuomba radhi kwa yakini, kwa maandishi mazuri ya kiungwana, na nitakupa muisome, ni mimi. Message nzuri mno. Yani mimi najua, mimi katika watu wanaojua, watu wengi wadhani mimi najua zaidi kuongea. Mimi najua zaidi kuandika kuliko yani unavyofikiria. Yani naandika sana kuliko kuongea. Kwa hiyo niliandika message nzuri ya kiungwana yenye kujipwekesha, yenye kukumbusha tulipotoka, hata kusema asante au we mpumbavu usinitumie message. Ile message tu nilomwandikia ukisoma utaelewa nini nakusudia, na nitakupa uisome ili wasikilizaji wajue nini efforts ambazo nimechukua kama Haji. Tumekwenda nyumbani kwake several times, mimi na Hersi Kai, tumekutana naye tukiwa na Ghalib several times. Baadhi ya viongozi wakubwa ambao nawajua wameomba TFF several and several and several times kuhusu Haji. Young Africans wamefanya efforts nyingi sana. Nini nifanye zaidi ya hapo? Sasa bado kiongozi huyo huyo unatoka unaenda kwenye media unaulizwa, unaongea maneno ambayo sio ya heshima kwangu. Nia ni kuharibu reputation yangu. Kwa hiyo kuna wakati unapata hasira, sasa mimi nafanywa nimekosa nini? Sijakosea, kwa sababu ile jambo limetokea ndugu zangu mbele ya viongozi wakubwa wa nchi. Wote walikuwepo, mimi ndo nilofuatwa kushambuliwa. Baada ya siku mbili ambapo mimi ndo nimeshambulia. Viongozi wapo, umekaa kimya. Sasa unajua wakati mwingine kulalamika, unataka vile wewe ukikosa mpira maisha hayapo. It's not true. It's not true. Mimi nimepambana, nimejitahidi, kile alichonipa Mungu nimekitoa kwa nchi yangu. Sasa wakati mwingine kama binadamu unaumia, unaona ina maana mimi nimeonewa, nimedhulumiwa, hakuna niseme. Sasa mimi leo naulizwa swali vipi kuhusu AFCON? Inanihusu nini? Ndio jibu langu. Yaani mimi inanihusu nini? Kwa sababu kama AFCON, brother, mimi simjui mtu aloisemea timu ya taifa kwenye hamasa. Watu watakataa ukweli mchungu kunizidi mimi. Hayupo. It's true. Unajua mimi kuna wakati Husna nyumbani kwangu wakati huo niko Mikocheni, kilikuwa kijiwe cha wasanii mastaa wa Tanzania kwa ajili ya kuwa encourage watusaidie kuusemea mpira. Naandaa pale Madina, naandaa pale malunch, naweka nyama choma. Hao wote kina Wema Sepetu, kina Hamisa, kina Irene Uwoya, kina Diamond, wote wote, kina Jux, wote. Kwangu ilikuwa kwa sababu nilikuwa naona hawa wana nguvu kwenye social media. Wakitusaidia hawa mpira utasogea. Hata na kwa gharama zangu. Sio kwamba kuna siku TFF walinipa hela andaa dina, hapana. Mapenzi yangu kwa football. Mapenzi yangu. Ilifika mahali TFF hii ya sasa hivi ilikuwa ikishambuliwa tu kwenye social media na hawa tunaitwa wachambuzi. Mwanamume natokeza. Siku ya pili tunamaliza ule mjadala.
Kutetea.
Siku ya pili tu, sio siku ya kwanza. Siku ya pili nasimama napiga maneno yangu, Ule mjadala, na kila wakati walikuwa wakinipiga asante kaka, asante tunashukuru. Hapa katikati ilitokea issue, sijui kuna mtu kaandika wapelekwe TAKUKURU, wacha, ilikuwa balaa. Nikasimama nikalimaliza. Basi tufanye kweli, ningekuwa nimekosea hayo makosa, sina mema. Inawezekana labda ndo mlazimishe mimi kweli nimefanya, sina jema au kosa langu lina ukubwa wa kiasi hicho. Sasa wakati mwingine unasema nini? Ndio maana nafikiria familia yangu siembea.
Kwa hiyo kwa
Bahati mbaya sana mama yangu na baba yangu sijazungumza nao. Najua watakataa kwa sababu unajua kwa mfano mimi baba yangu ananikumbusha sana, usifanye kitu kwa ajili yako, angalia jamii. Yaani kile unachokifanya iangalie jamii inapata athari gani, inachukua yale mazuri yako. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ataona kwa nini wewe mpira ni sehemu ya maisha yako. Unajua mimi mpira tofauti na watu wengi waliopo katika mpira hivi sasa ambao wameingia kwa fluke naweza nikasema, au bahati mbaya tu imetokea leo Husna naye kawa mtu wa mpira. Lakini mimi mpira ni maisha yangu kamili. Yaani maisha kabisa, nimezaliwa nao, nimesomeshwa nao, nimekuwa nao, nimeuishi, nimeuandika. Leo nilikuwa naangalia, sorry nimalizie, andishi la kwanza Husna, kabla hatujakutana mimi na wewe Radio Uhuru, nikiwa mdogo nasoma sekondari, nimekwenda na rafiki zangu, maskini alikuwa anaitwa Ali, amefariki saizi, Bilkanas.
Sawa.
Wakati huo Bilkanas ndio iko ni 1995. Yaani niseme hata ule baleghe yenyewe ni baleghe teke. Nasoma ule uvulana unakimbia nyumbani unaenda Bilkanas. Nikakutana na mchezaji mmoja anaitwa Elijah Litana. Alikuwa anacheza Dynamos ya Zambia. Wametoka kucheza na Simba jioni usiku, unajua mambo ya wachezaji wa kuja Bilkanas. Nikamwangalia uso Elijah Litana. Nikamfuata Elijah Litana. Nikafanya naye exclusive interview bila kutumwa. Nikamuuliza, bwana wewe, mimi nani mwanafunzi na hivi ni. Sasa wakati huo kulikuwa mambo ya Walkman. Ile Walkman yangu nikaitumia kama kumrekodi. The next day nikaenda magazeti ya Majira. Masud Sanani ndio editor. Nikaba mimi naitwa fulani, nimekuja na story, nimekutana na mchezaji wa Zambia anaitwa Elijah Litana. Hapo mwaka mmoja nyuma kawa beki bora wa Afrika, akifunga goli kwenye mechi ya finali dhidi ya Nigeria 1994. Mimi naenda kumhoji 95. Ile story ilikuwa exclusive. Anakwenda kucheza mpira Saudi Arabia, alikuwa amefanya majaribio Aston Villa. Baada ya ile story, headline siku ya pili ikaandikwa Majira, byline nimepewa Haji Manara ya kwanza 1995, na kuonyesha yani mimi na mpira connection yetu. Hiyo ndio story ya kwanza kama mwandishi, sijafundishwa. Masudi akaambia okay, nimesikiza hiyo sauti, iandikie mwenyewe kwa mkono wako. Nikaandika kwa mkono, sio kwa kompyuta, kwa mkono. Haijaeditiwa, kaipeleka siku ya pili imetoka. Masudi akahamia ananitumia kuchukua story za wakati huo, sio Ndondo Cup, hizi mechi za mtaani, ligi daraja ya 4 la 3. Amenitrain maskini yule kaka yetu, na kwenda naandika andika nikiwa nasoma. Kwa hiyo mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Inawezekana sijafanya mengi mazuri, lakini kuna mengine nimekosea kama binadamu, na apologize.
Umeomba msamaha, ilibidi usamehe.
Ngoja nikupe hii uisome.
Tupe tuisome. Kwa maana hiyo Haji, unasema kwa maelezo yako namna nilivyokusikiliza umezungumza yale tuliyoyasikia ambayo tumetoka kuyasikia hapa sasa hivi, ambao Jose Mara ametoka kuyacheza, zile ni hasira. Yule sio wewe. Haujatukana sisi.
Asijamtukana mtu.
Hauja tukataa.
Haujawakana wa Tanzania yani.
Unajua
Zile ni hasira, tubaki kwenye hiyo.
inawezekana ikawa ni hasira, kwa sababu unajua wakati mwingine mtu anakuuliza una mood gani. Yaani asubuhi unasikia clip rais wa TFF anaongea vitu ambavyo sio vizuri kwako, alafu mtu anakuja jioni hiyo hiyo uko kwenye matamasha huko, hujui uko katika mood gani, labda ulipigwa kibuti siku hiyo, anakuambia bana, vipi kuhusu AFCON?
Anakuja na kuuliza.
AFCON gani? Nikauliza mimi. Kwa hiyo inawezekana sio hasira. In fact mimi ukiniuliza moyoni bado nasisitiza kwamba nahitaji kuendelea kuutumikia mpira. Yaani swali kila wakati linakuja. Yaani kweli mimi Haji bado niendelee kuutumikia mpira? Kuukataa Utanzania wangu haiwezekani. Mimi ni Mtanzania kweli kweli.
Maana hilo ndo kubwa ambao watu wameenda nalo kwa maana hiyo.
Yaani kama kuna mtu Mtanzania wa moyoni Ni mimi wa hadharani, ni mimi. Mimi usicheze na nchi yangu, kwa sababu mimi nikitaka unajua mimi nimezaliwa Ulaya, usisahau. Kwa hiyo nikitaka one second kupata passport ya kigeni, sio kwamba natania. Yaani nikitaka passport ya Kidachi naamka asubuhi na panda ndege na kwenda, jamani mimi nina haki ya uraia wa kuzaliwa.
Nimebon here here.
Born here here Amsterdam. Sasa nipeni kitu changu. Lakini sitathubutu katika maisha yangu. Kwa sababu mimi ni Mtanzania zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Jana wakati ni jana ama ni juzi, Jose Mara tunazungumzia taarifa zako Haji. Kasema basi nafikiri kama njia zote hizi zitakuwa zimeshindikana bila kujua njia zote hizo. Maana leo mimi ndo umenifungulia kumbe kuna hatua zote hizo ambazo umepitia.
Na amezifanya za ku apologize.
Nikamwambia Jose Mara basi tunaweza tukaamua baadhi ya mashabiki wa Yanga tukafanya maandamano. Tukaandamana kwamba tunamtaka Haji Manara mpaka kule ambapo wewe wamekuzuia.
Naomba isome hii alafu uone hata kama rais alijibu chochote. Hii hapa. Maana unajua sio tu yani uelewe kwamba jitihada za kibinadamu.
Na umeandika mkeka umeushusha.
Ni ndefu jamani.
Mkeka, sinakwambia mimi najua kuandika wewe.
Kweli.
Yaani mimi nikikuandika wewe gia nikusifu kama mwanamke. Wallahi billahi siku ya pili unaweza ukanitafuta.
Wacha.
Haki ya Mungu.
Mimi natumia sifa hizo tu. Mkono wangu na mdomo wangu, Mungu amenipa
Umeona?
Asante.
karama hizo.
Mashallah.
Tunakuja huko. Yaani hii unamaanisha nisome hewani watu waisikie, sio?
Of course, yani maanake watu
Wakati anaomba msamaha.
Salam.
wanadhani sijafanya jitihada za ku Aha.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo pia. Haya, salam Mheshimiwa Rais wa TFF. Hope upo salama kiongozi wangu, na bila shaka ni miongoni mwa watu wenye furaha kubwa kwa sasa baada ya mafanikio haya ya football ya Tanzania, hususan kipindi hiki ambacho Yanga inakaribia kufika fainali ya CAF competition. Kama kiongozi mkuu wa football Tanzania, mafanikio yoyote yale lazima yakutaje na wewe na uongozi wako kwa ujumla. Na ombi moja mahsus kwako, rais wangu, nimetumikia adhabu yangu kwa kipindi kirefu sana, ni zaidi ya miezi 10, imevuka theluthi moja, na nimekuwa mtiifu kipindi chote hicho, ikiwemo kutowasema shirikisho kwa lolote na hata kutoenda mpirani hata kidogo kama mlivyoelekeza kwangu, pamoja na kuona wenzangu tuliofungiwa pamoja wakionekana kwenye viwanja. Nikuombe tena wewe binafsi, naomba msamaha wako kwa mara nyingine, tuweze kwa pamoja kuendeleza mpira wetu. Leo klabu yangu ipo katika kipindi muhimu kinachohitaji hamasa kubwa. Vijana waliopo badala yangu wanafanya kazi kubwa, lakini bila shaka uwepo wangu ungeongeza sana thamani ya ujaaji wa mashabiki wetu, ungeleta faida zaidi kwetu na kwa serikali, kipato na hata shirikisho kidogo. Nilikosea, lakini sikuwahi kukosea wewe before wala shirikisho. Nilikuwa mtetezi wenu mkubwa pale baadhi ya watu walipowashambulia mitandaoni na kwenye media. Nilishirikiana nanyi kwa kila hali kusapoti timu zetu za taifa. Nilikuwa pro uongozi wako. Kwako una nafasi ya kuamua kuniondolea hii adhabu ukizingatia nimeshaitumikia kwa kipindi kirefu sasa. Kwa spiriti ya fair play na kwa spiriti ya utaifa wetu, naamini utanielewa my bro. Na kuomba sana president, mimi ni sehemu ya football na ni maisha yangu pia. Bado nitatafuta na kukosea ni sehemu yetu wanadamu. Nisikuchoshe, lakini naamini kwa busara zako utatumia mamlaka yako kukubali ombi langu. Haji Manara.
Nifanye nini? Nifanye nini? Mimi kwanza
Mwandiko wako
Ilikuwa ni Thursday, Mei 11.
hakuna mtu anaweza kuthubutu kuniandikia mimi duniani.
mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 huyo.
Aha, mwezi wa 5.
Na hapo
Hakujibu hata kusema asante.
Ya haikujibiwa.
Nifanye nini ndugu zangu? Nifanye nini zaidi?
Master Tindwa.
Achana na hilo, nishakwenda kwenye hadhara Serena, hadharani. Waandishi wa media hapa, naomba radhi. Najua kabisa sikukosea, waandishi wanajua kabisa kukosea, TFF wanajua kabisa kukosea, lakini nimefanya.
Au kwa sababu unavyosema sikukosea inabidi ndio unaudhi watu, kwa sababu mtu anaona kosa lipo, kwa nini anaendelea?
Sasa sikukosea. Ngoja nikwambie, wakati ule hata hii kwenye hii uliosoma, sidhani kama unaona kuna mahali nilisema nimekosea. Sikukosea. Naisema hivi sasa hivi kwa sababu naona kama vile hata nikiomba radhi, hata nikisema nini, hakuna atakayenisikiliza. Wakati ule sikusema sikukosea, nijipwekesha.
Basi Manara,
Kwa hiyo mi nadhani mjadala huu tuache.
huu tunauacha.
Nature itakuja kuchukua nafasi yake. Ikiwa imeandikwa niendelee na mpira itakuwa, ikiwa sijaandikiwa Nitaacha mpira na mpira utabaki hivi hivi au na kuongezeka thamani yake. Kwa hiyo tuache nature. Mwalimu wangu alikuwa anasema I take cause, mpaka leo sijajua alikuwa akimaanisha nini, lakini nasema
Kwa kipindi chote ambacho umefungiwa, kuna siku Haji ulitamani kuangusha mchozi? Tulikuwa katika kipindi ambacho unajua hapa nahitajika kwa 100%, lakini unaona kabisa nafasi haikuruhusu.
sikuwahi kufikiri kuangusha chozi, lakini kuna wakati nilisema la, hasa wakati ule unacheza CAF competition. Unajua mimi ni muumini sana wa washabiki. Yaani mimi katika mpira washabiki siwapi nafasi zile za lugha, mshabiki ni mchezaji wa 12. Mimi kwangu mshabiki ni part ya ushindi completely, kama walivyo wachezaji wale 11. Sio mchezaji wa 12, sio reserve player. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa naona ningekuwepo mimi ningefanya hiki na hiki na hiki kuhakikisha kwamba kuongeza value ya washabiki uwanjani. Kuna wakati iliniuma kuona tunacheza mechi kubwa alafu watu, nikasema mimi kuna kwa na mchango fulani ningeufanya hapa. Lakini la pili, mimi hakuna mradi ambao unaniuma na nadhani ningesaidia sana taifa langu kama mradi wa wanachama na washabiki kujisajili kidijitali. Unajua nimegundua washabiki wetu, kwa mfano leo mimi nikienda Ubungo pale nikapaki gari, yani lile vibe itakayojitokeza ndio tunalolihitaji kuwaambia sasa, nyinyi mmekuja hapa, twendeni tukajisajili kwa washabiki na wanachama wa Yanga. Yanga ingefaidika, serikali ingefaidika, TFF, serikali ingefaidika kwenye kodi, sababu kuna kodi nyingi pale. TFF ingefaidika na tungetengeneza mfumo mzuri ambao leo namba ya washabiki na wanachama ingekuwa kubwa. Sasa hivi kuna hamasa kubwa kwenye mpira. Tungetumia hiyo nafasi ya hamasa sasa kuwasajili watu katika mfumo wa kidijitali. Nadhani kama kuna jambo ambalo kwa namna mpira ulivyo na kwa namna labda Mungu alivyonipa hizo talent, inawezekana wengine hawatakataa, nao ushawishi mkubwa wa kusaidia mfumo huu kwenda mbele. Na hiyo nadhani hata Yanga ndio jambo ambalo ukikaa na kiongozi mmoja mmoja wanalizungumza. Hata watu wa Yanga wanaponiombea radhi kwa TFF wanaambia, mnajua kwamba hili jambo limekwama, mfumo ule umekwama. Kwa sababu mimi nikifika mikoani shehe, au nikitokea eneo la watu wengi Husna, ni hatari.
Tunajua nguvu yako.
Na hatari. Kwa hiyo mimi ndio maana sitoki nyumbani shehe, nakaa na mabanati tu basi.
Sasa haki ya Mungu
Sasa utatoka utatembea.
Watu wanamvamia Manara.
Mimi nikienda mkoani zaidi ya hoteli kwenda uwanjani nimemaliza.
Wewe superstar.
kwamba watu wanakuwa wengi.
Sasa
Ndo maana nikasemaje basi tuandamane, tukutane mashabiki wa Yanga, tuseme kwamba jamani tunamtaka, tunaanzisha maandamano.
hapana, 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 msisumbue nchi. Hapana, sitaki nchi isumbuliwe. Sitaki. Yaani hilo jambo sitaliruhusu.
Hatuisumbui nchi, ni sisi tunaamua.
Mashabiki.
Rais wetu wa nchi ana mambo mengi ya msingi ya kuyafanya.
Jose, ngoja.
Tuna tatizo la umeme, TANESCO mpaka leo wanatuchanganya.
Nani?
Leo mkaandamane kwa ajili ya Haji.
Ya kufanya maandamano ya amani.
Ngoja Haji, Master Tindo.
Master.
Si maandamano ya hiari ya wanamichezo kama paredi tulivyoifanya kutokea wapi kule kuelekea Jangwani. Hiyo tunaipiga kama paredi Manara, tunaiandaa. Make sisemi leo tena Gea Simba anaweza kani nani. Naamua mashabiki wa Yanga tunakwenda kuandamana maandamano ya amani ya kuomba kwamba jamani tunamtaka msemaji wetu kwa sababu njia zote alizotumia zimeshindikana. Hiyo inakuwa ni njia nyingine tuiamua.
Na hiyo labda sasa msiseme Yanga peke yake, mseme kwamba mashabiki wa mpira, wadau wa mpira Tanzania. Yaani hapo timu zote sasa mpaka Mtibwa,
Tuandamane. Kwamba
Mimi jamani, ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Singida wanaingia kwa ajili ya kusema kwamba hatutaki Manara atoke.
Jamani sikizeni, nawaombeni kitu kimoja. Unajua mimi sio special kwamba labda
Wewe sasa unatuachia sisi hiyo sio sehemu yako.
unajua tukifanya hivyo, badala, ngoja nikwambie Husna, badala ya kutaka kunisaidia Shekhe, kwa unadhani shida hivyo, unadhani ushawahi kujiuliza kwani shida ya Haji ni nini?
Sikiliza haya.
Yaani wewe unadhani Haji shida yake ni nini?
Kwa sababu ya uhaji wako.
Sasa utaniongezea hizo hasadi.
Hatuongezi.
Kwa kweli.
Wallahi lazim, kama kuna mistake watu wataenda kuifanya, Hakuna kwa sababu mimi sina jambo lolote special.
Tutaifanya.
Yaani wote wanauliza kwa nini Haji, kwani adhabu yake kama kaomba radhi, kama kaomba radhi, kwa nini bado imekuwa kama inafanywa ni special? Ni uhaji tu, ni ubugati tu.
Bugatti.
Sasa leo mkaanze kutafuta maandamano badala ya kunisaidia mtazidi kuniongezea huo ubugati.
Jamani.
Sasa mimi naenda kuambia kitu kimoja.
Mi
Juzi juzi kuna jambo liliniudhi kweli kweli, Husna, hilo liliniudhi very serious. Kuna watu, na maana ndo nilisema kwenye ile clip, huko nyuma hawakuwa na madaraka. Sio tu kwamba wako kwenye mpira, wako katika taasisi nyingine nyingine, viongozi baadhi katika taasisi kubwa, walionewa sana, walidhulumiwa sana, lakini wao wanafanya kila njia kuharibu reputation yangu. Unajua kuna siku kwa mfano nilikuwa nimecomment tulivyofika finali ya CAF, very positive comment kwenye post ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Yaani kuna kiongozi tu kwa sababu anataka kuharibu reputation yangu akaitengeneza kwamba ile iliyoweka sio ananiambia mimi, anaitangaza kwa watu huko kwamba sio kitu kizuri, sijui nini, kuonekana mimi namvunjia adabu rais. Mimi nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, nimelelewa kwa misingi mikubwa ya nchi hii, nivunjie adabu ya rais wa nchi yangu mimi? Yaani of all the people, wewe wakati mimi nafanya siasa, huyu anayesema alikuwa huko mtaani anapalasa palasa. Leo mimi niandike kitu cha kumkosea adabu rais wa nchi? Sasa
Sawa.
Inakuwaje?
yote ni kuna nini? Yaani anakandamiza kwamba huyu yani anachofanya hana adabu.
Hakushusha.
Yaani hiyo manake anaisema sana kwa watu, na mimi naisikia kwamba hana heshima, yani mimi simheshimu rais.
Sawa.
Kwanza ukiacha urais wake, mama. Yaani yule ni mama yangu kabisa, ananizaa huko. Yaani vipi nimpotezee heshima yake? Lakini
Kuna kupitia YouTube tuko live, kwa sababu nakumbusha tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mashabiki wa mpira wamekuja wengi sana, mashabiki wa timu zote wako hapa. Jamal Ahmad anasema kinachoendelea kwa Haji ni kwamba wanasema hajatumikia adhabu aliyopewa. Hilo ndo kubwa ambayo inapelekea kwamba ionekane kwamba adhabu hajaitumikia. Mara kadhaa ameonekana katika maeneo ambayo hakutakiwa kufika. Umezungumzia mpira wakati ulitakiwa usawe, pengine ungeonyesha utulivu kweli kweli kwa kipindi hicho kwamba usingeonekana kwa chochote, pengine ingeonekana ile adhabu kwamba umeitumikia. Kwa hiyo kilichoonekana ni kama vile kwamba adhabu kama vile ulikuwa unaicheat, tuseme hivyo.
Kwani alikuwa anaenda uwanjani, ulikuwa anaenda?
Na
unajua wakati mwingine
Mara moja tu.
Mara moja alikuwa.
alienda mara moja.
hayo yanayosemwa, ngoja nikwambie, subiri nikwambie, subiri.
Sasa hiyo mara moja Manara, wenda hiyo ndio inakuponza.
Hayo yanayosemwa hayo ndio huyo lazima atakuwa na connection na corridor za Karume. Ya, nakwambia kwa sababu hata mimi kwanza niwe mara ya kwanza kusema simjui mtu aliyotumikia adhabu kulizidi mimi.
Okay.
Kwa sababu mimi mpirani sendi. Hivi unajua mimi katika vitu ambavyo navipenda zaidi duniani, vitu viwili: kumwangalia mwanamke mrembo amekaa mbele yangu na kwenda kuangalia mpira.
Asante.
Ndio vitu ninavyovitia duniani.
Ndio unavyovipenda.
Sendi. Sasa wewe unanizuia jambo ninalolipenda shekhe.
Mimi ndo nashangaa.
Sasa leo unaniambiaje mimi sijatumikia? Kama unaona sijatumikia adhabu, ndio maana nasema kama hawajaona sijatumikia adhabu, wanifungie maisha.
Wakufungia maisha.
Basi, si basi.
Nasri Shayo anasema Haji Manara, usiogope kufa, wewe ni shujaa, ukiachana na mpira utawapa nguvu maadui zako, fanya kazi unayoipenda. Nimekuita Master Tindo, nilikuwa nakuuliza swali kwa sababu ya baadhi ya taratibu hapa sisi wenyewe hatuzijui, utatusaidia kwenye kifungo kama hicho ambacho Haji amekisha kitumikia na maombi kadhaa aliyoyatoa.
Naam.
Unafikiri nini ambacho kinakwamisha
Mimi sijajua nini kinachokwamisha, lakini katika maombi kuna mambo mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa.
ukubaliwe?
Kwa hiyo kama moja limeshindikana, hilo lingine linachukua nafasi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi binafsi nilikuwa na swali na Haji kutokana na situation iliyopo, kwa sababu amesema mara nyingi amemuomba radhi rais wa TFF kwa maandishi na lakini kwa kuita presi. Ni watu wengi duniani tumeona. TFF ni taasisi. Unahisi wewe umefungiwa na rais wa TFF ama taasisi ndio imekufungia? Swali langu ndio hilo.
Rais wa TFF.
Ndio aliyekufungia.
Yes.
Lakini uliitwa katika kamati, kamati ndio ilitoa maamuzi yale. Yaani
Ngoja nikwambie. Unajua hata juzi alisema ameikosea taasisi. It's not true. Mimi sikuikosea taasisi. Na hata ukisoma barua yangu hiyo mlioisoma vizuri inaelezea kila kitu. Rais wa TFF. Na mimi najua kwa nini nasema rais wa TFF. Ni yeye. Hatuwezi tusije kawagombanisha wajumbe wa kamati zile, tukaleta fitna nyingine mpya.
Lakini mimi najua ni rais wa TFF.
Huyu ndio ulimkosea.
Najua.
Lakini hukumu imetoka katika kamati.
Ndio nakwambia, kwa sababu kama lile jambo lilipaswa, kama lingekuwa kweli, liende katika njia nyingine. Njia walizotumia sio sahihi. Aliyesema mimi nimemtukana kathibitisha kwamba hajatukanwa na Haji wala alitoa neno lolote. Lakini hapo hapo unapo adhabu ya miaka 2 na faini sio ilikuwa milioni ngapi? 20 sio.
Milioni 20 kwa mara ya kwanza. Baada ya kukata rufaa waka reduce kutoka milioni 20 ikawa milioni 10 na adhabu ya miaka 2 ikabaki pale pale.
Ikawa 10 million. Kwa TFF mimi nimewakosea wapi mpaka useme mimi nimefungiwa TFF? Mimi niligombana wapi na TFF?
TFF wameona umeukosea mpira kwa sababu kugombana na rais.
Niligombana naye wapi? Wameshindwa yani unajua
Si ndio zile video?
Video ambazo zimeonekana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha.
ambazo zilionekana fanya nini video? Nifanya nini video?
Video vile kwa sauti wamemute, hamna sauti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mtu anaangalia video
Haikuwezekana vipi? Sasa wewe unapelekaje ushahidi? Hakuna shekhe. Ngoja nikwambie, yani unapeleka ushahidi usema sauti walimute, waliomute. Yaani wao walioposti ndio waliomute. Kwa nini wasiweke sauti? Yaani wewe ndio unaposti kwamba Haji mimi video nilikuwa naondoka.
Hii kesi ya moto.
Ngoja nikwambie
Hii kesi Haji, ngoja, hii kesi ya moto. Kama mwanzo ulivyosema kwamba tuishi hapa, tuishie hii kesi ya moto na haiwezi kuisha leo wala kesho. Tunachoamini ni kwamba umebakisha muda gani?
wanasema bado siitumikia adhabu, nimebakiza maisha. Sasa
kimaandishi ama hearsay, yani watu wanavyosema. Kimaandishi so miaka 2 uliadhibiwa miaka 2 na fine milioni 10. Means miaka 2 mpaka mwishoni wa season hii.
Nataka kuambia leo kitu kimoja.
Mpaka mwishoni mwa season
Season hii ambayo
Nataka kuambia kitu
hii
mpaka
kimoja leo.
ambayo inaisha lini?
inaisha mwezi wa 6.
Nataka kuambia kitu kimoja leo.
Inaisha mwezi wa 6
Mwezi wa 6 inaisha.
Nasikia, nataka kuambia kitu kimoja.
mwakani.
Iko hivi.
Naam.
Ikifika huo mwisho wa hiyo adhabu
Yes.
ndio mtanielewa. Kinachosemwa huko sitakiwi niwepo kwenye mpira. Kwa hiyo hata baada ya hiyo miaka 2 hakuna atakayeweza
Kukurudisha.
Na mwisho matumizi ya muda unakwenda na maisha miaka 2 uliweka length.
Basi sawa, tuache muda.
Na pesa milioni 10 baada ya milioni 20. Umeshalipa ama upo tayari kulipa hii milioni?
wewe ungekuwa ungelipa.
Mimi sijaadhibiwa.
Yani lazima nikuulize na wewe ungekuwa mimi ndio katika situation kama hizi ungeweza kulipa?
Wewe so
Hela yenyewe naipata wapi? Kazi sina.
Hapo sasa.
Maana lazima uelewe mimi sina kazi ujue. Mimi napambana tu.
Suna Manara TV. Suna Manara TV.
Ndio nasema napambana tu. Sasa mimi sina kazi nalipaje? Maana yake mimi ni kwa sababu tu ya ile Utanzania wangu. Mimi kipindi hiki hata kodi sitakiwi nilipe. Nalipaje sasa? Sababu sina kazi.
Yanga inabidi wakulipie kwa sababu ndio ulikuwa unafanya nao kazi.
Hata mimi si, kwa nini wanilipia Yanga? Kwani Yanga ndo walosingizia hilo jambo?
Si wewe ndio ulikuwa unafanya kazi wao.
Hakuna logic ya dhulma ihalalishwe kwa kupeana peana pesa.
Sawa.
Hakuna utaratibu huo. Wao wakimaliza adhabu hiyo mwakani, sijui mwezi wa ngapi,
mwaka huu mwezi wa 6.
Mwaka ujao.
mwakani, mwaka ujao,
Mwezi ujao, of course mwakani mwezi wa 6
Mwakani.
mwezi wa 6 sio wa 7, utasikia watatoa statement ya kuongeza adhabu nyingine.
mwakani.
Mimi sitakiwi niwepo kwenye mpira.
Tuko na Haji Manara kwenye Leo Tena Clouds FM, Furahi Day Jumaa ya leo mpaka pale tutakaposema kwa heri. Na mambo ni mengi lakini leo muda utatosha vizuri sana. Na nakukumbusha tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Ameongozana na General Manager wa Manara TV. Kwema hapa shekhe kwenye General Manager.
Yes.
Manake
Sasa unajua shida yenu ni moja wa Tanzania. Huyu kwanza ni mke wa mtu.
okay.
Tunadhana unajua mitandao kama ulivyosema mwanzo, nilikusikia ulianza na mitandao, wakati mwingine na ina vitu vya na hasa mitandao ya Tanzania.
Inachukua mwanzo, anachukua mwisho.
Unajua mimi nafuatilia sana mitandao ya nje. Kama kuna eneo nchi yetu sijui ilivyoingia mitandao yani kama kuna eneo tunafanya vibaya zaidi ni eneo la social media.
Kama tulirogwa.
Kwamba mtu kama mtu vile anaweza akaamua tu akaandika akatengeneza story basi. Yani ni kama kuna yani lugha nyepesi kwa kifupi, mitandao ya Tanzania ni ya kishamba.
Ya kishamba.
Yani mtu anaweza akaamka asubuhi akatengeneza page yake kwa ajili ya kukutukana wewe.
Lakini kwa mfano kwenye hili nilotoka kuliongea, bahati nzuri umetuambia mke wa mtu, kiukweli tunamheshimu kwenye hilo. Kwenye hili kidogo utatusamee kwa sababu tunaona kile ambacho kimetokea. Tuliona ukiwa na assistant ambapo mwanzo ulimtambulisha kama hivyo, nani?
Personal assistant.
Personal assistant, mwanzo ukimtambulisha kama hivyo.
Unaona hapo hapo ishia. Au wapi?
Yeah.
Alafu
Ngoja nenda pa.
Paso.
personal.
Sasa hiyo ni general manager.
Okay, sawa. Yaani tuna refer kwa sababu mwanzo ulitutambulisha.
Huwezi kufanya reference ya personal assistant na general manager. General manager anasimamia taasisi.
Okay.
Huu personal assistant anasimamia mambo private ya mtu. Yaani ni vitu tofauti. Yaani hiyo ni capacity. Huyu asimamia mambo yangu, huyu anasimamia Manara TV.
Okay.
Manara Production Limited. Hasimamii Haji Manara kama Haji Manara.
Sasa umetufahamisha kuanzia hapo sasa ndo tutakaa sawa, sababu lazima tuoanishe wanadamu. Huwezi kutuzuia kwenye hilo Haji, sababu tuliona una mtu
Kuoanisha kisa unaweza ukaoanisha swala ya fardhi na sunna. Zote swala, lakini ya fardhi ya sunna.
Sasa baada ya kupata elimu ndo tunaelewa kwamba hii sio. Kwa general manager tunamheshimu, umesema ni mpya, kwa hiyo yeye tunamtoa kwenye hilo, tunakuwa tunabaki na wewe mwenyewe, si ndio eh? Kwa sasa Manara, upo single au uko double?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Manara nao umeanza usiulizwe hivyo vipi?
Unajua kwa nini tunakuuliza Manara? Kwa sababu tunamuona tuna sawa.
Hapana, kwa sababu mimi unajua mimi ngojeni nikwambieni.
Ngoja Manara, najua utaruka kwenye upande wetu. Tunakuuliza hivyo kwa sababu tunamuona mke mkubwa Ruby, tukiachana na yule mwingine Rushaina ambaye mlimalizana wote tukaona, ndo mtu pekee ambaye ulitoa sifa nyingi sana.
Mimi wanawake wote niliowahi kuwa nao nishatoa sifa. Usiseme mtu pekee.
Sawa, ulimwandika mno ukasema nilipotea wapi mimi?
Ngoja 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 ngoja. Husna, twende taratibu.
Kwa nini nilipotea mwanamke mrembo kama huyu? Unajua ulizidisha.
Husna, twende taratibu. Hebu naambieni mwanamke wangu gani au mke wangu gani siyeko msifu.
Alimsifia sana.
Ndio kazi ya mwanamume wa kisasa.
Wacha bwana.
Mwanamume ambaye hamsifu mtu wake hadharani ni mshamba. Kwa sababu lazima umpe credit mkeo au girlfriend wako.
Sawa.
Sasa sio yeye, usiweke pekee.
Aya, narudisha.
Futa neno pekee.
Naomba nifute, nafuta neno pekee. Nimesema hivi kwa sababu unakumbuka nilisema ule waraka, ila nakupongeza Haji Kiboko kwenye hilo, inabidi wanaume wajifunze
Ule waraka ulikuwa mkubwa. Na alishakwambia kwenye kuandika.
Kwenye kuandika nakwambia iko vizuri.
kwenye kuandika kwa vizuri. Aliweka ile video ya Ruby yule mke wake yule baada ya kuachana na yule, akaandika subiri, ngoja zamu yetu sasa.
Eba, mnajua Husna. Husna, unajua mkukaa hapa kuwazungumza wanawake.
Akaandika akasemaje? Akasemaje nilirogwa.
Nchi ina mambo mengi ya kujadili, na wajadili wanawake zangu jamani kweli.
Ngoja, no, subiri. No, tunakusifia hapa, tukusemi.
Unanisifu nini habari?
No, mimi naomba nikusifu, naomba nikusifu. Unajua kuandika.
Sitaki sifa hizo.
Unajua siku hiyo ulisemaje? Hivi mimi nilirogwa? Mwanamke.
Anamuuliza mkewe.
Anatuuliza sisi sasa.
Alafu
Nilirogwa mwanamke
Nzuri.
Husna ana adabu.
mrembo hivi.
Unajua mimi ni miongoni mwa watu waliomfundisha kazi ya kutangaza. Kwa basi nipe hata kaheshima yako kama mwalimu wako. Leo unawezaje kukaa kunidhalilisha mbele ya umma?
Mimi no.
Wapi niliandika?
Anakuvunjia heshima.
Haji nakusifu, nakusifu. Unajua wewe uliandika mpaka tukaona wote sisi tunaishi vibaya tusifiwi.
Na waume zetu.
Ulizungumza maneno mpaka tukawaambia waume zetu hebu jifunzeni, angalia Haji anavyomsifia mke wake. Mimi umenifurahisha ulivyosema hivi nilirogwa mimi.
Ndio tu una adabu.
Ana kwa kweli anakuvunjia adabu kakake.
Hana, mimi mwalimu wake ujue.
Alafu baadaye tunaona zile sifa tena chali. Kwa hiyo lazima tujiulize kwenye hilo, sababu tunamuona yuko single yuko double.
Kwamba iko single au iko double.
Hilo utakuja kutujibu Haji. Lakini kwenye kusifia hongera sana.
Sawa.
Yaani kongole tunakupa.
Mwenyewe anasema anaweza.
Mwandiko nao.
Mwandiko nao na lazima tupige burudani moja taarab leo kwa ajili yako, tunakusifu.
Usisahau leo Yaumul Jumaa na mimi ni shekhe.
Na tuna ya.
Sio tu shekhe lakini alhaji.
Na Ijumaa ya leo ina mambo mengi, wenzetu vile vile wana jambo kubwa pale Uwanja wa Taifa. Tunatamani vile vile kukusikia na wewe kwa sababu tunaamini wewe ni sehemu ya mchango kwenye hamasa na vitu kama hivyo. Unazungumza vipi leo hii? Jambo kubwa wanaweka wenzetu la kihistoria. Pia tunatamani tukusikie kama una lolote la kuzungumza na ni muhimu. Ndio nyie mna wanakuponza kweli kweli, maana huko message kama zote nakwambia free Manara, free Manara, na Trisha wewe, watu watakuanzisha huko free Manara. Lakini naomba niseme tumejiunga na mwenzetu Mwijaku.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mwijaku yupo Indonesia, yupo Asia. Na Mwijaku amesema tunaposema Mwijaku hayupo lazima tumalizie yupo Indonesia. Usiposema hayupo anaweza akajua yupo Kazura Mimba Kigoma.
Umeona eh? Sawa.
Mwijaku.
Na kupata vizuri sana Husna Abdul, nikiwa jiji la Jakarta hapa Indonesia, nikiwa nimezunguruka na wageni wengi tukifuatilia interview ya Bugatti. Niseme tu Bugatti kwenye swala la kufungiwa kwake na namna alivyolizungumzia, ni thubutu kusema imejawa na ukakasi.
Kwanza unamsikia?
Ngoja sogea.
Ngoja nimsikie baba.
Sogea mbele kidogo, Vuta hivi mic ge.
Umsikie ndugu yako mwenyewe wa damu umsikie. Sogea tena.
Mwambie tena alikuwa hajakusikia mwanzo.
Niseme tu nikiwa hapa Jakarta, Indonesia, nimekaa kwenye hoteli ya nyota 5 juu kabisa hapa, tunafuatilia interview ya Bugatti kupitia YouTube ya Clouds FM.
Anarudia tena.
Nimethubutu kusema kwa mazungumzo yake kuwa kufungiwa kwake na namna sheria ilivyochukua mkondo wake kwake kuna ukakasi mkubwa kwa namna alivyozungumza, na ningepata
Ndio.
Yeah, tena.
wepesi endapo rais angepatikana leo akazungumza. Nimeingiwa na hofu Kusikia eti rais niko kwenye ndege wakati viongozi wakubwa wa CAF wanaingia hapa na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapokea. Siamini kwenye hilo, bado naamini kuwa kwenye kufungiwa ndugu yangu Bugatti kuna ukakasi mkubwa. Hili jambo naomba nikija nianzishe maandamano rasmi ya Free Bugatti, na hilo naliweza kwa nafsi niliyokuwa nayo.
Oyo! Mwenyewe hataki, amekataa, mwenyewe hataki, mnamponza.
Mwijaku tena.
Hiyo atake asitake, mimi kama DC nimeamua, na hii itakwenda mpaka nyumba nyeupe. Why kufungiwa kwake kuna ukakasi mkubwa sana kwa mazuri aliyoyafanya. Hebu nipeni nafasi tuyaache hayo, tuzungumze mengine. Nina mengi ya kumuuliza Bugatti kupitia YouTube, nimeona maswali mengi sana. Kama ananisikiliza hapa, niko tayari nimuulize ili Watanzania waweze kuyajua kutoka kwake.
Sawa, twenzetu muulize swali lolote hilo la maandamano. Mwijaku unasakafia, mimi nimeshasema hilo hapa mwanzo na tulizungumza tangu juzi. Yeye mwenyewe hataki, kwa hiyo sisi wenyewe tutajua tunafanya nini. Free Bugatti, free Bugatti. Twende kwenye maswali Mwijaku.
Maalim Bugatti, ndugu yangu Swahiba, kwenye mitandao mitaani yanasemwa mengi. Kubwa zaidi, Bugatti umeachika na mke mkubwa pia.
Kumekucha.
Ruby pia inasemekana amekuacha.
Kumekucha.
Ruby yuko zake Tabata sasa hivi. Ruby yupo kafungua biashara yake ya shisha. Unachofanya wewe ni kwenda kumuona mtoto tu. Hebu athibitishie Watanzania, kwa sababu nimeongea na Ruby mimi miongoni mwa mmoja wapo, niliongea na mke wako, amethibitisha hilo kuwa tayari wewe na yeye mmeachana, lakini mmeachana kwa wema na ihsani. Uthibitishie umma kuwa sasa hivi uko single kama mimi ninavyothibitisha hapa.
Kwanza nikwambie kitu, hajatokea mwanamke wa kuniacha mimi.
Asante.
Kwanza naomba hawa wote niliokuwa nao hakuna hata mmoja aliyewahi kufikiria na kutaka kuniacha mimi.
Kukuacha.
Kwa hiyo hayuko mwanamke wa kuniacha mimi katika hawa wazalendo wetu sisi aomba Mungu, hayupo, hayupo, hayupo. Kwa hiyo sio kwamba useme ameniacha. Kama ikibidi inakuwa tumeachana. Na pia sitaki nitumie lugha nimemwacha, sio lugha sahihi. Kwa misingi ya imani zetu itakuwa tumeachana. Sasa kama yeye kakuthibitishia, na kupingaje na wewe ndio DC shekhe?
Msemaji wa maisha yako.
Wewe ushasema, sasa mimi tena nikupinge kama anauza shisha, anauza ugoro, mimi sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kama kathibitisha kwamba tumeachana, basi niseme yes tumeachana, sikakuthibitishia. Basi, lakini sio kwamba lugha ya kwamba kaniacha. Hayupo katika hawa wanawake wa mjini, hayupo. Alhamdulillah. Nimenyimwa sifa zote, lakini sio sifa ya kuachwa na hawa waomba Mungu wetu wa Dar es Salaam hawa.
Sio mapenzi. Hakuna mwenye ubavu huo.
Umesikia Mwijaku? Twende.
Kwa hiyo
Wameachana ndio.
Wameachana ndio. We nini Mwijaku?
We Mwijaku.
Asante. Asante.
Kwani Mwijaku unaongelea kutoka wapi? Maana Indonesia mimi naijua.
Mama.
Usio umekaa juu ya dari kule Uswahilini ya Indonesia inaitwa Sigizwa. Uko Sigizwa wewe.
hapana, nipo Jakarta.
Jakarta ndio kuna kitongoji kinaitwa Sigizwa, kiko juu huko kama vile hapa Buza ya hapa unaishi.
Nipo
Si ndio?
hakuna hapa, nipo kwenye hoteli ya nyota 5 juu kabisa. Kuna mtu alipiga simu, nimeshamwambia atulie. Sasa swali lingine ninalosema,
Simu ndo sawa.
swali lingine la msingi sana kwako Bugatti, bado mke mdogo anajimwamba fai kuwa yeye muda wowote akikuhitaji wewe unarudi kundini, kuwa wewe hujamaliza. Na hapa saizi nafikiri miongoni mwa maswali watu wangependa kujua ni kweli, kwa sababu anavyojimwamba fai kuwa wewe kwake ni sawa sawa kama mtu, yani mtu anakwenda washroom, haja ndogo au haja kubwa, muda wote akisema nataka unarudi. Hilo la ukweli, moyo wako bado hujamaliza kwake.
Wallahi, na leo watu wanaswali Ijumaa na mimi nimetoka Maka. Ni rahisi zaidi kwangu kufikiria kumrejea Ruby kuliko huyo. Yaani ikibidi kwamba wanawake wote duniani hawapo, basi nitaishi bila mke. Lakini kufikiria kumrejea yule, au kama unajua kwa nini Haji Mwambafai? Hamna jambo lingine isipokuwa sasa asipomtaja Haji, yani atatajika wapi? Kwa sababu hamna mtu alokuwa anamjua zaidi ya baada ya kuwa na mimi. Kwa ili aendelee kutajwa kwenye hiyo mitandao ni lazima amtaje Haji. Kwa hiyo ana ruhusa ya kusema chochote. Sababu nani wewe ulikuwa unamjua Mwijaku?
Nani alikuwa anamjua? Kwa hiyo yeye
Nilikuwa simjui kabisa.
ili atajike ni lazima amtaje Bugatti. Asipomtaja jina lake litapotea, na yeye anataka kumaintain hilo jina. Bahati mbaya sana mimi sihangaiki kumjibu. Akisema kwamba mimi siku yote mimi siwezi. Kwanza sijawahi kumrudia mwanamke. Singemrudia Mama Hassan na Mama Fatma. Siwezi mimi. Mambo ya kurejea na rejea na nusu nini?
Hapo sasa.
Wanawake hoja sana mjini na nikaangalia kurejea. Mimi sijawahi kumrejea mwanamke ujue. Kama kuna mtu wa kumrejea alikuwa mama yake Hamida au mama yake Fatma.
Huwezi mambo.
Na ikibidi basi sasa si bora Ruby ambaye nimezaa naye. Nirejee tu mtu mtaani. Sheikh. Sasa hivi mji huu wa Dar es Salaam unaongoza kwa kuwa na warembo wazuri. Vipi nikahangaike na marejeo kurejea na kwanza kuna nihusu nini? Hadi mie nini kuna nihusu?
Kurejeana wote. Kurejeana hao.
Yani kweli mimi nikakaa nikahangaike vitoto vipya vizuri vizuri nikaanga kama hata kabanati wa Kiarabu nitampata,
Wacha.
Ndivyo hivyo.
nikitaka wa Kipare nitampata, nikitaka mweusi, nikitaka mweupe, nikaanze kuhangaika na kurejeana.
Wakihindi sasa. Eti jamani,
Shekhe,
Hicho kitu hakipo.
unaona?
never.
Lakini watu wanasema kwenye mapenzi watu msimalize maneno.
Mimi sijawahi sasa kwanza mimi kwenye mimi mapenzi nayachukulia ni kitu ambacho kipo, kimeumbwa.
Ikitoka imetoka.
Ikitokea bahati mbaya mmeachana, yalla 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 yalla. Tena nianze turejee.
Lakini Haji
Naam, naam.
kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, katika wanawake wako wote uliowahi kuwaacha, uliwahi kumposti Wahida ukasema huyu ni mwanamke ambaye unaamini ulimkosea, na endapo ikatokea nafasi ya kumwombea kila jema basi utamwombea Wahida. Hata ikitokea nafasi ya kumrejea ni bora umrejee Wahida. Lakini nimeshangaa hapa umemtaja Ruby, imekuwaje? Au ile ilikuwa show kwenye mtandao?
Umewafananisha mke wa kwanza na mke wa pili. Ndio maana nikamtaja kati ya hao wawili ni bora huyu Ruby, ningeweza kumrejea.
Bora ungeongea.
Na Hida sipendi kumzungumzia kwa sababu hujui sasa hivi yuko katika jambo gani. Inawezekana kumzungumzia kwangu kukamletea matatizo.
Matatizo.
Ni kama binadamu mwingine, tulikoseana tukaachana kwa wema. Na moja ya sifa yake kubwa, huyu hapendi social media. Hii kusema kweli ilinivutia sana. Yaani yeye ni low profile, hapendi. Ni mimi ndio nilikuwa nampost. Hana mambo ya kujimwambafai, hamzungumzi mumewe kwa mabaya wala kwa mazuri kwa baada ya kuachana. Kwa hiyo hiyo imetufanya, unajua imefanya ni muendelee kumheshimu.
Okay.
Mwanamke unajua akishafanya hivyo au hata mwanamume akimfanyia hivyo anakuheshimu, anaona kama nizungumzi sasa kwa nini mimi nimseme kwa mabaya? Kwa nini nisitafute mema yake? Sio kwamba hajawahi kunikosea, lakini mwanadamu mkishakaa mmeishi katika ndoa, kuna na mema mmefanyana. Yachukue yale mema yataje kwake mbele yake, na inapunguza uadui. Inapunguza sana uadui kumtaja mtu kwa mema yake.
Sawa.
Hata kama akakukosea, yataje yale mema yake. Asa kheri siku nyingine atakuona wewe mtu mwema, atakuzungumza positive. Yes.
Sawa, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mwijaku unatusikia?
Na kusikia vizuri sana.
Ukae kwa kutulia hapo, usiwe unaingia na kutoka. Kuachana kupo wanasema, lakini nikiwazungumzia wale wifi zetu tunaowajua tu, nikisema labda Ruby, nikisema Rushaina, nikisema Nahida, nikisema Mama Hamida na wengineo nisiowajua, basi Manara hawa wote wana matatizo wote, basi hawa
Wapi mimi nilisema una matatizo?
kuachana kwa maana mmeshindwana, ndio maana ya kuachana. Basi ina maana wote hawa wana shida Manara, au shida ni wewe?
Unajua mimi nina sifa moja. Ngoja ngoja. Hapana, mimi nina sifa moja ambayo sio nzuri na ina uzuri wake. Mimi sipendi, sina Mungu, kuna vitu kanipa subira na kuna vitu hajanipa subira. Mimi nikikwambia wanawake zangu wawili nilozaa nao ni uvulana tu. Wale nilozaa nao, Mama Fatma, Mama Hassan na Hamida, ni uvulana wangu tu. Hakuna mahali walinikosea. Ni uvulana tu.
Okay.
Uvulana tu, uvulana. Unajua mimi nilioa mdogo, unaona umri wangu sasa hivi nasomesha university. Kwa hiyo nimeoa mtoto. Uvulana. Na wakati mwingine mimi ndio maana nashauri sana vijana wasioe wakiwa wavulana sana. Ni tabu, tabu kidogo, mtihani. Na hasa ukiwa unaanza kupata pata riski. Kwa hiyo wale ni uvulana.
Sawa.
Hawa wengine kusema kweli Ni maumbile ya kibinadamu.
Lakini Haji,
Nakusikia Jakata.
Ndugu yako.
Nakusikia Jakata.
kuna sifa nyingine kubwa ya kwako, japo watu wanashindwa kuisema, mimi kwa sababu wewe rafiki yangu na sina ninalolificha kwako. Inasemekana yule general manager wa Manara TV, general manager wa Manara TV, inasemekana, wanasema watu tusubiri muda tu utafika, lakini ndiye mrithi wa Ruby, ndiye mrithi wa Rushaina. Sasa hivi hufurukuti kwake, hata namna ulivyobadilika lifestyle yako, namna sasa hivi ulivyo unaishi kicorporate zaidi, ni sababu ya general manager wa Manara TV.
Umekucha.
Tayari ameshakukamata na wewe huna sauti, na nafsi yako imethibitisha mbele ya mzee wako kuwa unampenda.
Na tupo naye hapa.
Yana ukweli haya?
Kwanza ni haramu katika misingi yoyote. Huyu ni mke wa mtu, ana mumewe ambaye ni mdogo wangu. Bahati nzuri watu wasichokijua, huyu ni one of the family member. Mama yake mkubwa ambaye ndio amemlea kwa miaka mingi na mama yangu mimi wamesoma toka utoto. Unajua zamani mnakaa mnaishi pamoja, wamefanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni binti ambaye ni miongoni mwa memba katika familia, lakini kubwa zaidi ni mke wa mtu. Swala la kwamba niko karibu naye zaidi ni kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Kipindi hiki ambacho nimefungiwa na focus na Manara TV, na yeye ndio general manager. Swala la kufanya kwamba sasa hivi naishi corporate zaidi baada ya yeye kuwepo. Kwanza nafurahi kusikia sifa nzuri hizo, lakini sio kweli habari ya kufurukuta. Utakuwaje usifurukute kwa mke wa mtu? Wewe shetani utakuwa kweli, mimi nina dhambi, lakini ifike mahali tena nisifurukute kwa mke wa mtu, itakuwa shetani sana.
Kwa mke wa mtu.
Mwijaku sijafikia level. Katika sifa yangu ambayo rafiki zangu, ngoja nimalize Mwijaku, watu wangu wa karibu wote watanipa kila dhambi, lakini sijawahi kupewa sifa ya ku date na mke wa mtu, na Mwenyezi Mungu naomba katika hilo alinusuru.
Basi
Na sababu yangu ni moja, wanawake wengi, kwani nihangaike na mke wa mtu nitafute dhambi kubwa?
Warembo kibao.
Mke wa mtu adhabu yake ukitembea naye unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe.
Mpaka ufe.
Hivi mimi niko tayari kupigwa mawe nife?
Sasa Haji, kweli hapo husu la mwisho nimekuelewa.
Haya bwana.
Sasa Haji, mimi wewe nakufahamu ndugu yangu, tumesafiri mimi na wewe nchi kibao, lakini najiuliza, tumeenda Katari ukiwa na wanawake zako wote wawili, chumba hiki chumba hichi, una enjoy kila sehemu unayosafiri upo na wake zako.
Sawa.
Tumeenda Istanbul uko na wake zako, na mwenyewe ulinithibitishia tukiwa Katari, Mwijaku, mimi siwezi kukaa bila mke, yani bila kuwa na mwanamke wangu siwezi kukaa. Na sasa hivi uko single. Unawezaje kubadilisha maneno ulioniambia tukiwa Qatar kuwa wewe huwezi kukaa bila mrembo wako au mrembo, na sasa hivi uko single takriban mwaka unakatika au miezi 9 unakatika, au unazini?
Na ameenda hija.
Wallahi swali lako ni kweli. Hamna shida ninayopata duniani sasa hivi kama kuishi bila mke. Unajua mimi sio mzinifu. Wengi mnasema hapa Husna, mbona mwanamke huyu mara huyu na maana wewe watu wana matatizo, wewe ndio mwenye matatizo. It's true. Inawezekana. Lakini ni nani mbora kati yangu mimi niliowahi kuoa ndoa 5 na yule ambaye labda ana wanawake 10, 9, tena mahawara? Nani mbora baina yetu mbele ya Mungu na mbele ya jamii? Kwa sababu mimi naweza nikawa nimeoa wake 5, lakini nani anaweza katoka akasema huyu girlfriend wake Haji? Sina. Manake nitataja wake lake, mke wake fulani, mke wake fulani. Wenzangu wenye majina kama mimi wengi wao wanasifika kwa uhawara, mbona mwasemi? Mnaning'ang'ania mimi nilooa, mimi nafanya jambo jema. Sasa katika kipindi hiki kusema ukweli nateseka. Mimi kusafiri peke, kwa sababu shida kubwa inakuja ninaposafiri. Mimi kusafiri peke yangu bila mke siwezi, kwa sababu mimi siwezi kuzini. Yaani mimi kuzini naona taabu. Yaani siwezi. Kwa hiyo bwana Mwijaku, naweza nikakuahidi kwamba akitokea mwanamke nikampenda. Sababu mimi kuoa sababu yangu ni moja tu, kumfeel anafaa basi. Sina sababu nyingi. Akatokea nitamuoa, ila sitaoa mwanamke Mwenye umri wa chini ya miaka 25. Siwezi tena. Yaani
Basi kama hivyo tayari unaye Haji.
Nani sasa?
Juzi umezindua kipindi kizuri cha urembo na umemweka Miss yule mtoto mzuri, umemtambulisha kupitia ukurasa wake na mwenyewe anajibu comment na miaka 20 na ngapi, kazidi miaka unayotaka. Kwa nini usivute wewe binti yule mzuri na yuko single anasema?
unatembeaje na mfanyakazi wako?
Sasa ile kazi, tofautisha kazi na mke, binawezekana.
Hapana, utaiharibu ofisi. Yaani ukishafanya hivyo umeharibu ofisi. Taasisi lazima iheshimiwe kuliko maisha binafsi. Kwa hiyo yule anabaki kuwa mwajiriwa wa Manara TV, hawezi kusogea katika. Alafu wanawake Mwijaku ni lazima utafute mfanyakazi wako.
Eti.
Sio lazima.
Mbona yani hivi jamani, unajua mimi nikitoka nje tu hapo Mwijaku, vyuma hivyo hapo.
Vinajileta vyenyewe.
DM yangu imejaa mabanati, nikaanza kuhangaika.
Na hivi leo umethibitisha kabisa kwamba upo single.
Ni hao mabanati.
Weka chaji ya kutosha.
Wewe mbona mbea sana?
Weka chaji ya kutosha.
Lakini kweli Mwijaku amezungumza jambo la maana na tuteseka kwa sababu nikisafiri, unajua mimi ni aina ya wanaume wa Kiafrika. Mimi naandaliwa kila kitu ujue. Sasa hivi kazi kubwa nafanya wafanyakazi wangu, yani nguo gani, viatu, sijui hiki, hiki. Yani mimi mwanamume wa Kiafrika ujue. Mimi aina wanaume ambaye kuchemsha chai yenyewe sijui.
Sasa hapo hapo kwenye shughuli, make mama nakumbuka alisema kwenye ile harusi, nafikiri ilikuwa ni ya Rushaina kwamba sasa basi.
We ya nani?
Ilikuwa ni ya Rushaina, si tumemalizia? Mama alisika akasema sasa basi.
Sasa mama anajua kabisa mwanae hawezi kuishi bila mke.
Sasa itakuwaje? Na mama akasema basi imetosha.
Kauli ya mama shekhe kufutika ni sekunde.
Maana naona kashachoka kupokea wakwe. Kila siku anatambulishwa wakwe, anapokea nyumbani, anawapikia chapati, wanarudi. Kesho anakuja wengine.
Sasa hivi tutafanya mkataba. Nikishaona mke akija, mpaka sasa kweli.
Wa mkataba.
Unajua nini? Mimi sitaki mwanamke aje atengeneze jina kupitia mimi. Hiyo kitu sasa hivi sitataka. Sharti la kwanza, yani asijulikane kwenye mitandao ya kijamii.
Utaweza sasa Haji?
Unajua nimejifunza, kwani nisingewa post hao wangekuwa na hizi kelele kwamba mimi mwenyewe hilo nimekosea kuwapa hiyo nafasi ya kuwaposti na nini, wakaona watu asisi sio kumbe naweza nikawa maarufu kupitia ubwana.
Ni kweli. Watu wajua.
Basi sasa hivi sharti pekee mwanamke atakayekubali kuolewa na mimi, low profile, mitandao yangu mimi sio yako wewe, nitamwambia. Utaki yalla, nenda kaolewe na guruguja mwenzio. Kwa sababu hao wengine wanakuja hapa kutafuta mileage, kutafuta sifa, umaarufu, baadaye anatangaza nywele, anatangaza kucha.
Natafuta maarufu.
Sasa huwezi kunitumia mimi kupata jina wewe. Sasa hivi siruhusu hiyo siruhusu kabisa. Yaani siruhusu, wala msiwe na wasiwasi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo Haji kwa hili unathibitisha kuwa marriage au promo uliowapa wanawake zako Ruby na Rushaina wakati tuko Qatar unaijutia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kupitia ile safari walikuwa wakubwa ulimwenguni. Unaijutia na unajutia kuwapa mpango kama ule ndani ya nafsi yako.
Wallahi najutia. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa nia njema. Unajua kuna wakati tulikwenda vacation kule Kigamboni. Tukafanya mapicha, mavideo.
Tunaikumbuka hiyo waja.
Unakumbuka? Ilikuwa very nice. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, Haji, umeshaharibu ndoa zako. Hawa wanawake wa Kiafrika hawa ulivyo expose hivi, yani hapo washajiona wao wakubwa, kwa hiyo wanadhani wanatakiwa kuwa na wakubwa zaidi yako. Kosa kubwa umelifanya, big big mistake. Na utakuja kuniambia, ilikata mwezi.
Vikaumana.
Shekhe, na wanawahusia vijana, msijaribu unless otherwise ni hawara, lakini mke usithubutu kumexpose. Hawa dada zetu hawana hiyo.
Kwa hiyo
Sasa unamwambia nini Mwijaku? Maanake kutwa kucha.
unanishauri nini mimi ambaye kutwa kucha?
Mwijaku na kushauri hadharani. Kwanza mkeo mzuri, Mwenyezi Mungu amemjalia mashallah.
Ndio
Na unajua ukimwambia sasa hivi au akinisikia ataona huyaji fala, atoanijui vizuri, mimi sina tabia hizo. Hawa dada zetu wana tabia zao, alafu wana tabia zao za kwao. Yaani wana zao alafu wana za kwao. Anaweza yeye akaona kuna fursa ya kuwa maarufu zaidi akaitumia bila kujua, matokeo yake anaharibu ndoa. Usimexpose tena mkeo. Mkeo ni pambo lako la nyumbani.
nimechukua hiyo.
Mkeo kaumbwa, kapewa hizo sifa za kuwa mke kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu sisi.
Nimechukua.
Yaani mimi ndio najutia yani kabisa. Usijaribu. Umemwona Nahida? Nahida pamoja na kwamba nimexpose mara mbili mara tatu, lakini hakupata ile, yani haikumuingia kichwani kwa sababu yeye mwenyewe hapendi social media.
Hapendi, sio mtu wa mambo hayo.
Sasa sio wote ambao hawa wanawake. Mimi kuna mwanamke anataka kutumia picha au akataka kuwa na wewe, umposti tu basi, kesho anakuja nyumbani kwako asubuhi, au utajua wala watu wana raha mpostiwa.
Akiamua.
Sasa seuse umuoe umtangaze.
Anza.
Wanawake, unajua sifa moja ya wanawake ni kupenda sifa. Kwa hiyo mimi nakushauri mdogo wangu Mwijaku, kwanza nakupongeza, kuna kazi unaifanya nzuri.
Ndio.
Watu wanaweza kuna wakati unaweza ukawa unapigwa vita, lakini unafanya kazi nzuri, unatangaza nchi. Ukirudi njoo nikupe hijaza.
Ndio.
Kutangaza jambo kunahitaji upewe ijaza, kuna misingi fulani, nitakuweka hivi, nitakuweka hivi, nitakuweka katika utaratibu ambao wengi wataongeza thamani yako, lakini bado nakwambia unafanya kazi nzuri pamoja na mapungufu yako.
Nakuja. Nashukuru.
Ile kusema Tanzania hiki, Tanzania hiki, Tanzania ile peke yake tu, mimi washangaa wa jamaa, nani anaitwa wale, kusema oh, unajua huyu hajatuma, no matter what, anaenda kusema nchi hii. Yaani unajua wakati mwingine nchi yetu hivi tufanye hajatumwa, tufanye hajampa hela, tufanye, lakini usiende kusema kuhusu Tanzania, kuhusu Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Sasa tuna shida nini? Hata kama hajatumwa, simuelekezeni bwana, ukisema sema hiki hiki, usiseme. Lakini kutoka public kwenda kusema wewe hujamtuma, lakini uenda kusemea nchi kwa sababu kwani media yako kwenda kusema mambo yake. Sasa mnaanza kumdiscourage, watu wengine wataogopa.
Nazungumzia nchi.
Kwa sababu mimi nikienda nikisema Mount Kilimanjaro, hata kama sijatumwa na TTB au wizara, kuna dhambi?
Hakuna
Kwani nani mwenye haki miliki ya nchi ya kutangaza utalii peke yake?
hichi sema hichi usiseme.
Hiki ni taasisi rasmi kwa ajili ya mambo haya, lakini kila Mtanzania ana wajibu wa kusemea nchi yake positively. Tusizuiane kwa sababu ya siasa zetu hizi.
Sawa. Haji Manara, sisi we tena hapo umesifiwa, we sio mchezo.
Swadakta, umenena.
Tukushukuru.
Huyo ndo Bugatti ni mmoja tu, hakuna mwingine.
Bugatti
Nimepoa!
Na nikuhakikishie Haji, nikija hapo Jumatatu, nikwambie nikija hapo Jumatatu.
Nimepoa! Nimepoa!
Umepoa baba, umepoa, Bugatti umepoa, umepoa tajiri. Naomba maokoto.
anaomba mokoto, kashakusifia.
Naomba maokoto.
Basi usijali, tuma account.
Manara, leo kuna jambo kubwa mjini.
Lipi?
Leo kuna jambo kubwa sana mjini, na mapema tu shamra shamra zimeanza tangu asubuhi. Wewe ukiwa ni moja kati ya wadau wa mpira, umesema mpira upo kwenye damu, mpira umezaliwa nao, mpira haujakutana nao ukubwani, umepita sehemu nyingi, Simba umepita, ulikuwa msemaji kwa muda mrefu sana. Unaona una mchango kwenye hatua ambayo leo hii sisi tumefikia kama Simba, ukichukua historia yako kutoka huko ulikotoka mpaka hatua tunafikia, huna mchango, huna mchango wote.
Hapana, sina mchango.
Una lipi la kuzungumza leo hii? Kwa sababu
Haji mchango unao. Haji mchango unao. Naomba kwenye hili, naomba nisikilizwe. Haji mchango unao. Ngoja niongee hapa.
wewe sasa
Usikatae, mchango unao. Wewe mchango unao. La kwanza, wewe umewashawishi watu wengi maarufu kuupenda mpira. Miongoni mwao Diamond alikuwa hapendi mpira, lakini kupitia wewe amejikuta anapenda mpira. Sasa wafuasi wake wote wameupenda mpira. Ukisema mchango huna unakosea Haji. Tutake radhi hapa, ulimwengu mzima unakusikia. Mchango unao.
Haya basi, kidogo ninao.
kidogo nao.
Si haba. Asante, nimekuelewa. Naam, nabii sio.
Una lipi la kuzungumza siku kama ya leo? Manake mpaka tumepata baraka ya ufunguzi kufanyika hapa, linakuwa la kitaifa tena hilo, wote tunahusika.
Unajua kama Mtanzania ni sifa kwa nchi. Mashindano yale, mechi ya ufunguzi kufanyika hapa, gumu kulitamka kwa sababu ya siasa zetu za mpira, lakini kiuhalisia ni credit kwa nchi, ni heshima kwa nchi, na kwa kufanya hilo manake nchi inatangazika, wageni wamekuja, kuna hela watalipia kupata hizo services na nini, kwa pia ni direct nchi inafaidika. Lakini mimi nimeumbwa hivyo kusema wa ukweli hata kama magumu.
Mimi naombea wafungwe.
Jamani. Kweli Manara jamani.
Sasa kwa nini nianze kuomba
Hii si ya kitaifa, unakuwa mzalendo.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
uzalendo? Sheikh, nataka kuambia kitu kimoja. Mimi kama kuna mambo nayofanya makubwa ya uzalendo ni mimi.
Hata hili ibidi uwe mzalendo.
Mimi haijawahi kufika wiki moja sijamposti rais, sijaposti vivutio vya utalii, sijaposti kuhusu mambo ya huduma za kijamii, kuwasifu TANESCO na poli.
Sasa hili si swala la mpira. Na wewe ni
Kwa lazima ni uzalendo.
Wewe mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu.
Mimi jamani, nimesema hapa kama Mtanzania ni jambo jema, lakini kishabiki nitakapokuwa klabu nitaangalia leo mechi, nitakapokuwa nimekaa kwenye TV jioni nitaombea wafungwe, kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu Gia, pata picha leo ndio umepapatua, washampiga yule labda 2 au 3.
Lakini unaomba wafungwe. Utaangalia. Ndio.
Hiyo mitandao kesho mimi nitapostiwa mara ngapi kukejeliwa?
Al Ahly.
Maana lazima tuwe realistic.
Utaweka wapi sura yako?
Maana utakuwa upiti ukiwa umefungwa, utadhani tumefungwa si, yani kwa hiyo kuna wakati
Kumbe amefungwa Al Ahly.
Ile Haji inakuumiza kwa kiasi gani?
inaniumiza kwa sababu hainiumizi kwanza.
Yeah.
Mimi napenda sana utani. Unajua mimi napenda sana utani wa mpira.
Na Simba na Yanga ni watani.
Lakini ile kucharurana inazidi.
Yana, yeah. Yeah, okay.
Mtu anaweza kukutuma picha umekaa ya zamani, akakutuma picha unaogelea.
Yeah. Yeah.
Sasa dhihaka kama zile,
Hao akakupiga picha tu huko akakuweka mwanamke wa
Yeah.
akakuweka mwanamke huko, akakuweka mwanamume, akakuweka na manyonyo.
kweli.
Sasa unajua dhihaka kama zile huwezi kusema eti wakicheza ni waombee washinde.
Wow.
Dhihaka ambazo za utani kila mtu anaangalia.
Ya Rabbi nafsi yako.
Mimi kweli niwe, yani mimi niwe, kwanza nitakwambia kitu moja. Mimi nimekaa Simba, nimekaa Yanga. Pengine ndio mtu peke yake nazijua vilabu in and out. Maana kufanya kazi huku na huku sio mchezo.
Ni kweli
Hakuna mshabiki wa Simba anayeombea mazuri Yanga kwenye kiwanja cha mpira ndani ya picha. Hayupo.
kabisa.
Na hayupo mshabiki wa Yanga anayeombea, hakuna. Hata yule anajifanya anaweza akaandika mimi nawatakia kila la heri Simba, kakaangu Mwigulu. Juzi kaposti kama hadithi ya Simba. Ni politician yule. Unategemea afanye nini? Tena sio politician tu, ni waziri anasimamia fedha. Yaani noti yetu kuna signature pale yake. Kwa lazima aonyeshe hiyo katika utaifa.
Utaifa aweke mambo sawa.
Lakini ninavyomjua Mwigulu,
Anaomba kabisa ifungwe.
yule ni mdhamini wa Yanga brother. Yule ni mdhamini, kakaangu, rafiki yangu. Yule pale kaandika kingine, anamaanisha kingine ndani ya nafsi yake. Huu ni ushabiki wala uzuiliki. Yaani ukidhani kwamba kuna waziri wa michezo kwa mfano kama vile juzi niliandika jambo moja. Na rafiki yangu alikuwa minister wa sports. Akakuja sana nyumbani jioni. Sasa siku hiyo wakati nilikuwa Simba, Yanga wanacheza. Nikawa navaa jezi ya Yanga kwa support. Unaenda mpirani, mimi sendi. Na kijana umepiga piga maneno tu support Yanga, akasema yote nitafanya lakini kuvaa jezi ya Yanga
Sivai.
Siwezi kuvaa.
siwezi. Hao ndo hao. Kwa hiyo nitakwambia kitu kimoja. Mimi kama Mtanzania na mimi nigeuze Mwigulu Nchemba, all the best Simba. All the best.
Jamani.
Lakini kama mwananchi wa nchi,
Kwa
Unaomba tufungwe.
ndani ya nafsi yangu mimi naombea wapapatuliwe. Tena mimi wallahi Waarabu kama watanifurahisha leo zisipungue thalatha.
Umeanza.
Kidogo hapo nafsi yangu itakuwa imeridhika. Lakini eti nikae niende moyoni mimi niombee Simba wakishashinda.
Na bado kuna watu wanasema ndani ya moyo wako, ndani ya uvungu wa moyo wako. Ehe, ukiwa ngoja tumalize, ngoja nimalize Manara.
Hawajui, ngoja nikwambie mimi ujue.
Ukiwa chumbani umefunga mlango, uvungu wa kitanda peke yako, hakuna sauti ya redio, ndani ya uvungu wa moyo wako wanakuona ukiwa
Anashangilia Simba ikishinda.
Ndio sasa hapo ndio
unashabikia. Kwa sababu ngoja Manara, umepita kwenye maelezo magumu, nimeelewa. Mfano umetoa mfano hadi wa kiongozi wewe Mwigulu, ni ngumu mtu kumuona huko akawa huko, lakini wewe ni mtu pekee uliweza.
anataka kuambia kitu kimoja. Haji Manara,
Ni Simba na Yanga.
ili umjue lazima ukae na watu wake. Haji Manara haishi maisha yake kuexpose kila maeneo. Mimi nina bahati mbaya moja. Hao wanaosema hivyo, wakati nilipokuwa niko kwao Yanga, nao walikuwa wanasema huyo ni Yanga, ni wetu, kwa sababu baba zake wamecheza Yanga. Wakati huo nilikuwa naambiwa na watu wa Yanga maneno haya, huyo Yanga ikifungwa anaenda kuumia chooni.
Eti.
Kuna mmoja alikuwa eti unacheka chooni, Yanga ilifungwa.
Yanga imefungwa, aliposti kabisa naenda kucheka. Kwa hiyo vitu vingine vinakuja ni kwa sababu ya hawanijui.
Chooni. Watu wakorofi.
Mimi mpira ndio maana mimi ni maisha yangu. Siku niliondoka Simba, siwezi kusema kwamba sikuwahi kupenda Simba. Mimi sio mnafiki. Na ndio unajua mimi mechi za Simba ili niangalie nikaa michelewe, ambao unajua hapa hawa wanaweza kapigwa au kwa sababu mimi siangalii. Mimi naweza nikaangalia mechi Singida anacheza na Ruvu, lakini kuangalia Simba naulizia matokeo, naangalia kwenye WhatsApp. Wakishapigwa ndo na post. Hapo nilifaka mimi hata nilivyokuwa Simba mechi za Yanga siangalii.
Kwani mbona? Ah, okay.
Yaani mimi ndio level yangu hiyo yani mimi siku niliyotangaza kwamba naondoka Simba, babangu Yanga sana, wakamuulize Kachera Yanga. Hawa wanajua nafanya nao kazi. Yaani mimi niko very na yani ukiwauliza kwa mfano kuna rafiki zangu, watoto wangu, vijana wangu wa Kariakoo, mwanzo kwa sababu kule mahali, kwa sababu anata mahali anaweza akaenda Yanga kweli. Unajua sasa hivi hawezi hata kuandika kwenye ile group habari za kusema Yanga. Tuna group yetu. Huwezi, mimi nikiwepo. Yaani mimi hata magrupu mchanganyiko siwezi kustahimili.
No.
Yaani mimi unajua mimi siwezi kwa group huko na Yanga huko na Simba napata tabu, siwezi. Mimi na kama group yangu ya Yanga au na watu wanaunga mkono. Mimi nimehama mazima.
Sawa. Wewe ni Yanga.
Na hata kama huo mpira nataka kuja kuachana nayo. Yanga wana hisani moja kubwa sana washabiki wao wamenifanyia.
Sawa.
Kwa hiyo mapenzi yangu kwa Yanga yameingia kikweli kweli.
Sawa.
Unajua Simba hawana mashabiki, sio na matatizo. Lakini kile nilichofanyiwa kiliniondoa mapenzi. Yanga wakanipokea kwa mapenzi. Alafu nimebadilika, angalia Haji wa Yanga na Haji wa Simba.
Tofauti kabisa. Sio mchezo.
Sasa hivi nalima kama punda.
Kabisa.
Mwijaku.
Ni Yanga Afrika.
Sasa Haji hapo hapo, hapo hapo, Haji hapo hapo.
Nimenawiri.
Mwijaku, sisi tunakuaga bwana, time imekwenda.
Hapo hapo.
Unataka kusema nini
Hata swali Mwijaku.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
kwa ufupi sana Mwijaku.
La mwisho, la mwisho kwa ufupi sana. Haji, sasa hivi ikitokea Barbara akakuomba msamaha, mmalizane, muwe peaceful. Uko tayari kumsamehe ndani ya uvungu wa moyo wako kama binadamu?
Mimi lakini na Babla tulishamalizana. Unajua nikwambia kitu kimoja?
Walishamalizana.
Yaani mimi Babla nishamalizana naye, sina ugomvi binafsi na yeye kwa sababu hatukuwa na issue zaidi ya mambo ya mpira nini. Wala sijawahi kuwa na chuki naye. Mohamed watu wanadhani mimi nina chuki na Mo. Nataka kuambieni leo kitu wa Tanzania mkijue. Mohamed mpaka mimi naondoka Simba alilia machozi. Ofisini kwake kanalilia.
We.
Ni mtu alikuwa akinipenda mpaka kupitiliza. Lakini zile fitna zilimuingia, aliingizwa. Yaani Mohamed alikuwa ananipenda kupitiliza. Unajua kupitiliza? Analia machozi, mimi naondoka. Naambia siwezi kufanya kazi tena hapa. Ni fitna zilisukwa zika. Sasa kama binadamu, kama tajiri, na hii inawaasa hata watu wetu sisi wa Yanga. Ndugu zangu, matajiri hao wanapenda sifa. Hata akijifanya hapendi. Matajiri hao wanapenda heshima. Matajiri anatoaje hela yake afu tusimpe heshima? Simba changamoto kubwa ikawa wewe huyu ndio unatoa pesa, kwa nini anatajwa sana Haji? Ikasukwa, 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 ikamuingia ile.
Akapewa chuki.
Akatengenezewa. Lakini Mohamed kama binadamu gentleman, na nakiri mbele ya Watanzania, jamaa alikuwa ananipenda. Unajua mtu anayekupenda anaenda huko si Ulaya wapi, anapiga picha perfume duty free. Anajua mimi napenda perfume au saa, maana mimi ndio vitu vyangu, saa, perfume, peni. Haji, hii vipi? Maana tu nitadela boss sana kwa pena. Dela boss, hii nikuletee? Naambia hiyo letee hiyo. Anapiga video. Mapenzi hayo kwake yalikuwa makubwa sana. Hawa watoto sasa hizi hawezi kupata mapenzi. Alikuwa na mapenzi ya nakula kwenye familia. Kama vile sasa hivi naenda kula kwa Ghalib. Kwamba Ghalib, yani mimi nakula ndani ya familia. Kwamba kakaa pale mzee Gulamu, mkewe, si watoto wake wakija. Hayo mahaba alinifikisha hapo. Lakini unajua wanadamu wakishaona hawa wanaelewana sana.
Wanatia fitna.
Basi ikaanza hii mara hiki mara hiki.
Haji Manara, asante, tunakushukuru na asante sana kwa kuwa nasi leo hii kwenye Leo Tena. Wewe najua ni tutakuita.
Hope hamtaniita tena kuzungumzia mambo haya haya.
Leo umemaliza.
Mkiniita tuzungumzie mambo mengine.
Tutaongelea mengine.
Tuna jambo muhimu sana. Najua wewe ni Mswahili na Uswahili unaupenda vizuri, na maisha yetu sisi tangu unasoma shule mihogo ya kukaanga ndo sehemu ya maisha yetu. Kitoka pale saa 4 na vitu kama hivyo. Sisi Clouds tuna Mihogo Festival, tamasha la mihogo ambao tunatarajia kulifanya tarehe 29 katika fukwe za Coco Beach, na tunafanya hivyo kila mwaka. Mwaka huu litakuwepo tena, naomba tukualike kwenye Mihogo Festival.
Najua mihogo unapenda, sasa sijui unapendaga muhogo wa nazi wa kuunga, sijui muhogo wa kukanga, sijui wa kuchemsha, sijui chips dume, maana mihogo ina mapishi mingi. Wewe mihogo unapenda aina gani?
Inshallah nitakuja. Mhogo mimi nakula naenda sana koko mimi, memba wao pale. Lakini pia nakula mhogo wa nazi na papa nakula.
Wacha bwana.
Kwa hiyo nitakuja inshallah, tukumbushane. Nitakuja na nitashiriki na nitawaunga mkono.
Haina shida. Na hapo nyuma ukigeuka kuna menu kwa ajili yako hiyo. Wewe ndo mgeni wetu leo hii. Ehe. Mihogo hiyo kutoka Mihogo Point pale Mwenge. Hiyo ni mihogo imechanganywa kila kitu. Yaani wewe kula kujigaragaza, kuna vyote vyote.
Lakini sasa nitawahi Juma Sheikh.
Hata mmoja unatia suna.
Bas.
Ehe, ukiwa na general manager wako.
Mbona unasisitiza sana wewe mtoto? Narudia mimi mwalimu wako.
Kumbe ameongozana naye.
Ya yupo.
Kumbe ameongozana naye.
Wewe Mwijaku uko wapi? Tupo naye.
Subhanallah.
Eh.
Kwani Mwijaku hujatoka online bado?
Haji kuwa muwazi, Haji kuwa muwazi.
Bado hujatoka online?
Kuwa muwazi.
Mwijaku tunakushukuru.
Hebu alafu Mwijaku wewe na Baba Levo mna vita.
Oho.
Umefika.